Simba hii ndio shughuli yao, hii ndio show yao. Simba walikuwa wanajua kabisa kwamba huu uwanja ulipigwa kufuli.
Sasa Juma Ndambile mnyama huyu anasema makamu wa rais huyo wa pili amewazuia wakaguzi kuja kukagua kwa manufaa ya RS Berkane, ameogopa wingi wa mashabiki. Mawasiliano yamefanyika kwa muda kuja kukagua uwanja wa Mkapa kwa kuwa wamezoea kucheza kwenye uwanja mdogo wa watazamaji 15,000 tu. Maamuzi hayo yanafanyika bila kufuata taratibu.
Unajua hiyo agenda.
Zingine zinaweza kawa zinakuja ni dhana. Ngoja nimalizie, samahani njema. Hizi zingine zinaweza zikawa zinakuja ni dhana tu. Nadhani na si nzuri kuweka dhana.
Sio taarifa ambazo ni official.
Yes, sio taarifa ambazo ni official. Mengine anazungumza ni kama propaganda tu, unazungumza unatengeneza hisia, na sisi bana kudhani dhana sio nzuri.
Ni kweli.
Sawa eh? Sasa kwa Simba, kwa nini nasema Simba, mimi mtu wa kwanza kumlaumu anaweza akawa ni Simba.
Kwa nini?
Simba hii shughuli ni ya kwao, na wao ndio wanajua kabisa mechi yao inatakiwa ichezwe lini.
Ndio. Ndio.
Ambacho walitakiwa kufanya ni kuweza kufuatilia huu uwanja, ukarabati. Ngoja kuanzia hapa hapa, ukarabati wa uwanja huu unaendaje? Sawa eh? Kama kile ambacho kina Magori wamekifanya tumekiona, itakiwa waende hatua kwa hatua.
Hatua kwa hatua.
Bana, uwanja tumeona na serikali inasema kwamba uwanja uko tayari. Sawa eh? Lazima wa link na TFF. Jamani, sisi tuna mechi yetu inachezwa tarehe tena mapema tu. Mechi yetu inachezwa hapa. Huu uwanja ulikuwa umefungiwa kwa sababu mechi yetu ya mwisho sisi kucheza hapa nyumbani tulicheza kule Zanzibar, finali tunataka tucheze hapa. Serikali inasema ukarabati wa uwanja uko vizuri na unaruhusu mechi kuchezwa.
Ndio.
Alitoka mpaka naibu waziri, sawa eh?
Ndio, nimesema hapa.
Hamisi Mwinjuma, na akawahakikishia Watanzania, sauti yake ipo hapa, ipo,
Alikwenda hapa. Kwanza ipo hii kauli aliyotoa bungeni au alitoa pale uwanjani?
alitoa bungeni na hii ngoja tutaisearch, nitakutafutia Maulid, wala usio na wasiwasi.
Bungeni. Sawa, sawa.
Unaona eh? Akawahakikishia Watanzania kwamba mechi hii iwe jua ama mvua itachezwa Benjamin Mkapa, kwa sababu ukarabati unaoendelea unaridhisha na hadi kufikia siku hiyo mambo yatakuwa yako vizuri.
Itapigwa ama mvua.
Simba baada ya kauli ile walitakiwa walinki na TFF, kwa sababu TFF wana linki na CAF moja kwa moja. Jamani, huu uwanja mliofungia na ukawa umefanyiwa marekebisho, tunaomba uje ukaguliwe, kwa sababu Simba wanahitaji kuja kuchezea huu uwanja.
Uwanja fainali.
Unaona, mtu wa pili kwenda kulaumiwa nitampeleka TFF.
Kivipi?
Kama Simba walifanya communication na TFF, sawa kwa kupitia kauli ya serikali kwamba uwanja uko tayari, na CAF na TFF wameshindwa kufanya linki kwa wakati, labda kuwajulisha CAF kwamba huu uwanja unahitajika kutumika, njoeni haraka mje mukague. TFF naweza nikawaingiza lawamani hapa. Lawama inarudi kwa Simba bila kupata uthibitisho wa kwamba mechi yenu itachezwa hapa kutoka kwa mamlaka za soka barani Afrika.
Kwamba mnauzaje kuuza tiketi?
Kwamba mnaanzaje kuuza tiketi na kutangaza kwamba mechi iko kwa Mkapa kwa kupitia kauli ya serikali tu peke yake bila kuwafuata TFF na kuweza kupata uthibitisho kutoka CAF?
Communication ya
Narudi tena kuwalaumu. Kwa hiyo kama kuna watu mashabiki ambao wataingia hasara, zitatokana na klabu yao ya Simba. Hivyo tu. Kama kuna mtu anaweza akaongezea aongezee. Mimi kwangu naona kabisa hapa
Kwa hiyo Simba hapo anatakiwa waombe radhi
Simba watoke mbele waeleze wamefanya communication na mamlaka za hapa nyumbani za mpira, na mamlaka pia itoke mbele iseme sisi tulisha taarifu huko, na kama CAF walikuja kukagua
mamlaka.
kwa sababu sisi tunasubiri mazoea yetu sisi ni kwamba barua kama ile inapokuja ya CAF,
kwa mara nyingine Maulid.
Ndio.
mamlaka ya mpira hapa Tanzania huwa nayo inaandikaga, bwana, tumepokea maelekezo kutoka CAF yanayosema bwana, mechi hii inaenda
Ndio.
Uwanja uko tayari.
kuchezwa mechi hii, kwa mfano kama ile barua ambayo tumeiona, mechi hii inaenda kuchezwa Zanzibar.
Ndio.
Lakini sisi mpaka jana, mimi mpaka leo asubuhi, sijui kama nyewe wenzangu mmepita huko, sijaona mamlaka ya ndani ya mpira imekituambia kwamba bwana, tumepokea na sisi maelekezo hayo ya CAF.
Mamlaka zipo kimya.
Mpaka sasa sijui
Tumsikie Njema anayo hiyo taarifa.
unayo hiyo taarifa ya mamlaka?
Taarifa ya mamlaka sina.
Wewe una taarifa ya CAF direct communication kwenda TFF?
Lakini yeah, of course. Lakini yeah, of course. Lakini mi kusema ukweli na kuwa tofauti na watu wengi sana hapa.
Ndio.
Watu wengi sana wana walaumu viongozi wa Simba pengine kwamba ni kwa nini labda walianza kuuza tiketi au Mawazo yao yalikuwa ni kwamba mchezo unachezwa kwenye uwanja wa Mkapa kuliko kufuata pengine labda utaratibu wa mawasiliano ambao ulikuwepo.
Ndio.
Kwanza kabisa mmiliki wa uwanja wa Mkapa ni serikali, ambaye yeye ndo ana jukumu la kuweza kufanya marekebisho yote ambayo pengine CAF wanakuwa wanayatoa kwamba uwanja sehemu fulani ambayo haiko sawa sawa, marekebisho yanapaswa kufanyika.
Serikali wanayataka.
Kwa hiyo Simba, mtu ambaye wanamsikiliza kuhusiana na marekebisho ya uwanja ni serikali, ambaye tulia kwanza Nasri, serikali ambaye kwenye kipindi chote hiki, sawa, baada ya mchezo wa Al Masry uwanja kufungiwa, tumekuwa tukisikia kauli mbalimbali za viongozi wa serikali ambao wanahusika kwenye michezo wakisema kwamba uwanja wa Mkapa unafanywa marekebisho na tuna imani uwanja fainali itachezwa pale. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo kulikuwa kuna kila sababu za Simba kuamini kwamba uwanja wa Mkapa ndio sehemu ambayo fainali itafanyaje?
Itachezwa.
Itaenda kuchezwa. Hicho ni kitu cha kwanza.
Kama hiyo ndo sababu viongozi wa Simba wameuza tiketi, sababu ya imani ya viongozi wanaenda kukagua pasipo kusubiria proper communication, basi viongozi hawatoshelezi kwenye nafasi yao.
Lakini kitu nisikilize po. Naomba nimalize. Naomba nisikilize. Sawa? Kwanza kwenye issue ya communication, hakuna mtu hapa anajua kwamba Simba wali communicate na TFF, alafu TFF waka communicate na CAF. Lakini mimi naweza nikakwambia kwamba haya mawasiliano yalifanyika, na ndio maana CAF wamekuja kutoa taarifa ya confirmation kwamba uwanja hauwezi kufanya, hauwezi kutumika. Maanake Simba waliongea na TFF kwamba TFF waongea na CAF kwamba uwanja unafanywa marekebisho. CAF wameona interview ya muda ni ndogo ili kuweza kufanya ile pitch pale ikawaje, ikawa vizuri, sio kama unaelewa. Na kitu kingine ambacho mimi kusema ukweli na uelewa CAF na hizi propaganda za kwamba pengine labda CAF wanahusika kwa namna moja ama nyingine kufanya ule mchezo chezo pale kwa Mkapa ni kitu ambacho mimi pia sikubaliani nacho, kwa sababu unajua uwanja wa Mkapa kila mtu anajua tatizo lake ni.
Ngoja tuna